Ukakasi. Na tukiendelea na taarifa mbalimbali, tunaangazia taarifa ifuatayo. Kikosi maalumu cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM kimekamata jahazi yenye namba za usajili 1712 yenye jina la Kalunde huko Kizimkazi, ikiwa imebeba bidhaa mbalimbali zinazosafirishwa kwa njia ya magendo kuelekea Dar es Salaam.
Akivitaja vitu vilivyokamatwa ndani ya jahazi hiyo, Luteni Kamanda wa kikosi KMKM mkoa wa Kusini Unguja amesema kuwa ni pamoja na mifuko, dumu za mafuta ya kula 162 na Honda aina ya Click moja. Luteni Kamanda huyo amewaasa manahodha kuacha kusafirisha bidhaa kwa njia ya magendo, kwani wanahatarisha usalama wao na kupoteza mapato ya serikali.
Ndugu zetu hawa manahodha pamoja na matajiri watumie zile bandari zinazostahiki kutumika, kwa sababu serikali imeainisha zile bandari ambazo kwa Unguja na Pemba zinazostahiki kutumika. Kinyume na hapo, tukikukamata sisi tunakutambua kwamba wewe unavusha magendo, hata kama utakuwa una risiti zako zilizokamilika wakati hujatumia zile bandari ambazo zinazostahiki.
Nahodha wa chombo kilichokamatwa amekiri kukamatwa na mzigo huo na ametoa wito kwa manahodha wengine kuacha tabia hiyo na kufuata kanuni na sheria za usafirishaji mizigo, ikiwa ni pamoja na kulipa kodi ya mizigo wanayosafirisha.
Nawaomba manahodha wenzangu na mabaharia pia, hili jambo tusifanyini.
Maafisa wa KMKM kambi ya Kizimkazi wamesema wataendelea kufanya doria katika maeneo mbalimbali ya bahari ya ukanda wa Kizimkazi ili uhalifu hasa wa magendo katika maeneo hayo, sambamba na kuwachukulia hatua wale wote wanaokamatwa.
Kutoa wito kwa wananchi kwamba ni vizuri wakatumia bandari rasmi ili kuepuka usumbufu kama huu na kulinda usalama wa nchi yetu na hata kukuza uchumi wa nchi yetu.
Sisi kama KMKM tumefanikiwa kukikamata chombo hicho na kukichukulia hatua za kuleta juu. Chombo hicho kimekamatwa kina madumu 162 ya mafuta ya kula pamoja na kliki.
Naam, tukamilishe kwa upande wa taarifa tulizokuandalia. Walimu wametakiwa kujifunza mbinu mbalimbali za usomeshaji zinazoendana na mifumo ya teknolojia ya kisasa ili